Vas get up. In Germany unaweza okota mpaka kitanda. Unaona ndio hii. Ndio hii kitanda. Zur Verschenken. Huh? So ukisikianga zur Verschenken inamaanisha anakupatia free. Ukipata hapo unaweza chukua. Hata gari ukipata imeandikwa zur Verschenken unaingia ndani unachukua. Lakini Germany huwezi chukua gari. Ngumu sana. Wajerumani na gari ni ngumu. Wajerumani hutumianga nguo. Wajerumani hutumia nguo mpaka inaisha. Kama ni jacket inaisha, kama ni ama gari inatumika mpaka ile hawezi tupa. Ni either nini alipe €500, wasiokuja kuchukua wachukue waende wakatekate, ama akuuzie mkebe. Hiyo ndio Mjerumani sasa atakupatia gari yake, but si rahisi. Huwezi okota gari huku, huku si US. So spring imeanza, watu wameanza kunini kulima mashamba. Kwanza hizi ndukulu iko legalized, so unaweza panda venye unataka. Sasa watu wana nini mashamba, wana lima mashamba saa hizi. Ukilima shamba and then sasa by April ikifika ama March mnaanza kupanda mahindi. So wacha niwapeleke kwa mashamba za mahindi muone venye Wajerumani washalima na tractor. Hiyo basi I think nitapanda basi tena kwa shamba. Huyu ni Mjerumani mzalendo. Sasa huyu hivyo mwenye ako left ni foreigner, mwenye ako right ni foreigner. Wanakuwa best friends, wanachapa story mpaka kwa basi. But kuwa friends na Mjerumani inakuwa ngumu sana. Ukipata Mjerumani mnaongea naye story hivi, ni ngumu sana. Anakuwa very cold kama weather yenyewe. So pale ndo unalipia ticket and then unaingia ndani. Sasa ndio hood yetu estates.
Plochingen, Kornbergweg.
Oh, sasa mashamba ndo zile huko zinalimwa huko. Sio kama mnaona.
Ingen, Nettenecke. Plochingen.
So hiyo bed nimeonyesha hapo video ikianza, nimechukua jana nikasema niende ni test. Karibu inivunje mbavu. So Wajerumani wakitupa kitu inakuanga imeisha kazi. So inakuanga soko yetu hii. Hii ni soko yetu. Kuna kitu naenda kuangalia hii ya kupiga nguo pasi. Inaitwanga aje? Unajua when I was growing up, tulikuwa tunapigia pasi kwa meza. Like mother anachukua meza anaweka Inaitwaje? Towel. And then sasa anasha nini pasi ya makaa, and then sasa naeka hapo, anaanza kupiga nguo pasi vizuri. Kufika Germany mambo ni tofauti, huwezi pigia nguo kwa pasi. And then yenye nilikuwa nayo ni kama nililalia ikakatika. So naenda kununua ingine hapa kwa duka inaitwa Teddy. Inauzanga vitu cheap. I think ninunua the bad quality. So naenda kununua at least ile mzuri. Na watu leo ni wengi. Leo ni Monday. Watu kweli ni wengi leo. Sasa ndio hii ni duka ya madem, bodywear, kuna tako. Ndio hii tako. Tako fashion. Hapa nguo ni expensive. Ukiona kitu imepungua 50%, haimaanishi ati before ilikuwa 10 euro. Before ilikuwa 1 million. So imepungua 50% inabakia half a million. Hey, sicheze nao Wajerumani waongo. Ndio banki yangu, Volksbank. Volksbank. People's Bank. Sasa huko ndio Teddy. Ukitaka kushinda 1 million unaingia huko. So ndio hii Teddy. Teddy B ndio hizi kofia. Bwana ni ndogo. Si watu kuna vichwa kubwa kubwa. Tunaumianga kweli. But ni poa sana za kwenda holiday. Unaona kama hii? Ni poa ya jua. Ukiwa na bash, masahani ndio hizi hapa. Na nicheki ni 1 euro. Sahani 12, 1 euro. Alafu vikombe ziko 20, 24, 1 euro za plastic. Kuna socks. So hii ndio duka yetu. Naenda kununua kitu ya kupiga nguo pasi. Na sijui hata iko wapi. Ah, ndio hizi kofia. Si kama ni kubwa. Hizi ziko more expensive. But ni za mademu. Ah, ona pink. Hizi ni za mademu. Sasa ukiwa na demu na mbaya hii, una mwambie atulie, anyamaze. Kwa kitu kupiga nguo pasi. Shika ni huku. Think ni huku. Ndio huku lakini sioni. Oh, itabidi nimeulizia. Itabidi nimeulizia. Wanasema huko hawana. So wacha niangalie hii side ingine. So guys, thanks for watching. Wacha niangalie. Nikikosa kwa hii duka naenda kwa hiyo duka ingine. So tupatane baadaye.